Wizi wenyewe unaofanyika ni wa aina saba. Wa kwanza, wizi wa vifaa vyenye asili ya shaba. Wa pili, wizi wa vyuma vya nguzo kwenye nguzo ya kusafirisha umeme mkubwa. Wizi wa mafuta ya transformer. Wizi wa vifaa mbalimbali vya kujenga miradi. Ujenzi wa laini haramu, alafu na la rushwa pamoja na vishoka. Tarehe 13 mwezi wa pili mwaka huu, Bagamoyo, alikamatwa mtu mmoja pale ana lita 80 za mafuta ya transformer. Kesi imefunguliwa. Maanake ile transformer ilikufa, mafuta yakachukuliwa. Mwezi wa tatu tarehe 3, Ubungo Maziwa, Dar es Salaam, amekamatwa mtu jina ninaye hapa, lita 400 za mafuta ya transformer. Kesi inaendelea na upelelezi unaendelea. Mwezi wa tatu, Keko, Dar es Salaam, mwananchi mmoja amekamatwa na kilo 50 za nyaya ya shaba 750,000. Kilo 361 za nyaya zenyewe zimekamatwa. Wapi? Keko, Dar es Salaam. Keko hiyo hiyo kilo nyingine 100 na 1105 zimekamatwa zenye thamani ya shilingi milioni 16,575,000. Mwezi wa tatu, Dar es Salaam, Keko, kilo 57 za shaba. Bunju, Dar es Salaam, na kwenyewe amekamatwa mtu mmoja, lakini ana material zenye thamani ya shilingi milioni 200 mali ya TANESCO. Kesi inaendelea na upelelezi unaendelea. Tarehe 17 mwezi wa tatu, Kigamboni, kaiba kopa waya rola nzima na transformer iliyokuwa kwenye matengenezo. Kesi iko mahakamani. Ubungo Maziwa tena, hao wameiba transformer tatu. Kesi inaendelea. Tarehe 21 mwezi wa tatu, Fukayosi kule Bagamoyo, wakazi hao wamekutwa na lita 75 za mafuta ya transformer. Kesi bado iko kwenye upelelezi. 17 mwezi wa tatu, Mkuranga huko na kwenyewe mtu mwingine ameenda transformer 4 na zenyewe wameenda kuzichukua. Kesi iko mahakamani. Ukienda Chalinze wamekutwa na nyaya za aluminium ambayo ilikuwa ni mali ya TIDCO. Sasa juzi umeenda kumpekua mtuhumiwa mmoja juzi tu hapa tarehe 25, wamemkuta na vitu vya TANESCO nyumbani kwake, mita anazo nyumbani, ana lakili 4 na zina namba ya shirika. Huyo bwana maeneo ya Chanika kula akakutwa na lakili seals 221 zenye nembo ya shirika. Amekuta na remote units 37. Lakini kule Kigoma, unajua unakuta mtu mpaka na mashine ya kutolea silinda za engine anayo nyumbani. Sasa katika mazingira kama haya, iko michongo mingine ambayo wafanyakazi wetu ndo wanashirikiana na wahalifu hao. Kwa maana sikushangaa hapa Mwanza walivyokamatwa wale waliokuwa kwenye bohari ya Nyakato, wamepelekwa TAKUKURU, mmoja akajidhamini kwa kesh milioni 270.